Kazi kaja kazini kwake, sina maneno mengi.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima wa afya mpaka kufika hii siku ya leo. Kitu ninachotaka kuambia tu Watanzania, mimi nimejiandaa vizuri sana pamoja na makocha wangu. Mpaka hapa tulipofikia tushamaliza mechi, tunasubiria matokeo tu. Kwa hiyo napenda kuwaalika tarehe 26 mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani. Kuna vitu vipya vimeongezeka kutoka kwa makocha wangu. Nina vitu vingi sana. Kwa hiyo natamani nisishinde knockout, natamani nicheze raundi zote ili hivi vitu niviwasilishe. Nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Kiukweli nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na makocha wangu wote wanne, akiwepo Hamis Mwakinyo, kocha Chino, kocha Dosi na Shepherd from South Africa. Kiukweli tumejiandaa vizuri maboksa wote, kila mmoja ana hamu, na nipende kusema tu kwamba pale ambapo kwamba nimeishia basi mimi naendeleza pale pale. Wengi hamnijui, lakini hebu natamani siku hiyo mwepo, mjazane kama mlivyojazana leo pale Leaders, wapi
Kijitonyama.
Kijitonyama pale, tujazeni wote, tuje tununue tiketi kama wanavyonunua wenzetu, tufike pale kwa umoja, then mtakuja kunijua, kwa maana nahisi bila shaka itakuwa nipo katika raundi za mwanzo za buti. Kwa hiyo utakapochelewa kidogo tu
Kwa unamaanisha wawai.
yani hata ukifika saa 10 sio mbaya, hata ukifika saa 10 sio mbaya. Ni katika game ambazo kwamba nimecheza mojawapo nimeishia raundi ya kwanza. Kwa hiyo mimi sianzi tena raundi ya kwanza, mimi nitaanza raundi ya pili. Hivyo utakapochelewa zaidi huenda ukakosa. Nipende kuwashukuru sana wote kwa ujumla, shukrani sana.
Asante sana mdogo wangu Said Hakim. Naomba tumalize na makocha sasa. Nimeelekezwa kwa Shepherd pamoja na Shepherd na Chino. Nimeelekezwa njoo hapa Teacher Shepherd. Karibu sana kwenye kiti. Take the seat right now, ladies and gentlemen. Huyu ni kocha Teacher Shepherd. I mean Teacher Chino, sorry, kumradhi, Teacher Chino, that's what's up. Karibu Teacher Chino, zungumza na Watanzania, unajipangaje, vijana wakoje, mmewaandaa kiasi gani kwenda kuwakabili wapinzani ambao watacheza nao siku ya tarehe 26? Karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa pumzi na nafasi ya leo kukutana hapa. Lakini kwa upande wetu kama makocha niseme kwamba maandalizi tumeshakamilisha 100%. Kila kitu ambacho kilitakiwa bondia afanyiwe, alitakiwa apewe kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, basi mabondia wote wamefanyiwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba tunakwenda kugombania mikanda takribani 8. Lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama walimu, hatuhitaji kuona hata mkanda mmoja ukiondoka ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wow, nice.
Na kwa maandalizi ambayo tumewapa mabondia wetu, napenda niwahakikishie Watanzania kwamba hii mechi si ya kukosa, kwa sababu burudani yake ni babu kubwa na viwango ambavyo mabondia wamekuwa navyo na ubora ambao wanao kwa kipindi hiki kuelekea tarehe 26 pale viwanja vya Posta, niwahakikishie mikanda yote 8 na kwenda kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania. Watanzania, nataka niwaambie, ngumi ni mchezo mzuri sana, sio mchezo wa hatari kama unavyoambiwa. Ngumi utakuwa mchezo wa hatari kama hujapata mafunzo ya kutosha. Lakini kwa kuwa mabondia wa Mafia Boxing Promotion wamepata mafunzo ya kutosha na maelekezo ya kutosha kwamba kwao mchezo wa ngumi sio hatari, hatari inakwenda kuwa kwa wapinzani wao wanaotoka nje ya nchi.
Ninaamini kabisa na nina imani ya kutosha maandalizi ambayo wamepewa vijana wetu, wapinzani wao hawana maandalizi hayo. Kwa maana hiyo, siku hiyo watakwenda kulamba sakafu ndani ya ardhi ya Tanzania.
Makofi.
Tutarajie kikubwa sana na tutarajie mapinduzi makubwa sana na tutarajie furaha kubwa sana, kwa sababu nchi inakwenda kuheshimishwa kupitia vijana hawa ambao wametoka kuongea hapa sasa hivi. Mikanda yote inabaki, na tunataka tumhakikishie Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nimwambie jambo moja mama, popote pale alipo, neno lake pale limewekwa knockout ya mama. Lile neno knockout ya mama, sisi tunataka twende tukampe heshima yake Rais Samia, na hakuna namna nyingine ya kumpa heshima yake Mheshimiwa Rais ni zaidi ya kuona wale wote waliokuja kukanyaga ndani ya ardhi yake ya Tanzania wakiwa wanagaragara na mikanda inabaki, na mama tutampelekea mikanda ili aweze kuwa nayo. Kwa hiyo Watanzania, karibuni sana tarehe 26 viwanja vya Posta, burudani ya kutosha, mabondia wako vizuri na wana hamu ya kupambana na wako tayari kupambana na wako tayari kuliheshimisha taifa.
Asante.
Siku hiyo ni yapatachimbika. Asanteni sana.
Asante, asante sana teacher kwa maneno mazuri. Naomba sasa mwalimu uje hapa, another teacher, zungumza na Watanzania na vijana wengi sana kwenye camp ya Mafia Boxing Promotion ambao leo wanapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja kupitia TV3 Sports, ambao kwa picha angavu kabisa unatupata live kutoka hapa makao makuu ya Mafia Boxing Promotion. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dosi Mnyama. Mazoezi wiki moja kama miezi mitatu lazima ukae. Nadhani vijana mmewaona kama vile wamechoka choka, lakini kwa mazoezi yetu wiki moja kama miezi mitatu wako vizuri. Watanzania, tegemeeni kwamba mikanda yote itabaki. Sisi ni wapishi, mpishi haongei sana. Tushamaliza kila kitu, tunangoja kutangazwa tu inshallah.